Hapa kuna suala liliulizwa tukawa hatujalipa jibu. Suala lenyewe limeulizwa namna hii: mtu ana pesa za haramu, mtu ana pesa za haramu, je, afaa kuzitolea sadaka? Jawabu, haramu katika hizi pesa ziko aina mbili. Kuna haramu kwamba pesa ndiye nilozipatia ni za haramu, yani mathalan umeuza pombe, umeuza mihadarati, mtu amejiuza yeye mwenyewe, mume ana mwanamke, ni mwanamke ana mwanamume, alikipata pesa hizi, tutasema ni haramu. Pesa amezipatia kwa namna ya kutuma, ametuma kwa haramu, yani zile pesa umezichuma kwa njia ya haramu. Hii ni ya kwanza. Ya pili, la, pesa zenyewe ni haramu za umezipata kwa njia ya dhulma. Pesa za kaunti umepiga dharba, umeuza ardhi za watu, umeuza vitu vya watu, umepewa pesa za watu ukazila. Sheikh, kuna pesa zitakaosaidia maskini, wewe ukipewa watumia wewe. Sheikh, kuna pesa zitaka uwape mayatima, wewe wala wewe. Sheikh, kuna pesa zitakaofanyia ujenge msikiti, wewe wajijengea wewe. Hizi ni pesa za watu, zimefungamana na haki ya watu. Tofauti hapa. Ikiwa ni pesa zimefungamana na dhulma ya mtu, zile huwezi kuzitolea sadaka, huwezi kuziendea umra, huwezi kuzifanyia hija, huwezi kumpa mtu sadaka, la, mpaka waregeshe wenyewe. Lakini ni pesa ulikuwa zamani wewe ukifanya kazi ya kuuza mihadarati, sasa umetubia, waweza ukatoa sadaka, utatoa sadaka. Ni pesa wewe ukijiuza wewe mwenyewe utatoa sadaka. Ni pesa ulikuwa una lodging ya short time, toa sadaka. Zitohirishe kwa kufanyia khairati, zitohirishe. Waweza kutoa sadaka, waweza kutafuta walimu ukawapa, waweza kutafuta maimamu ukawapa, waweza kutafuta maustadhi wa madrasa ukawasaidia. Na haswa maustadhi wa madrasa jamanini, wallahi haswa wanyanyasika, wateseka, wadhulumika. Wallahi jamanini, watu wawili hawa ndo hudhulumika sana. Kiongozi wanaosimamia dini huku kwetu, kusomesha madrasa, kutoa hutuba misikitini, kuswalisha, hawa wa kwanza. Wa pili wenye kuadhini. Wallahi hunyanyaswa kweli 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 kweli, hudhulumiwa kweli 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 kweli. Hawa ni muhimu hata kushinda watu wengine aina yote, haswa walimu wa kusomesha dini. Leo wanazuoni wasema walimu wenye kufundisha watu dini ni muhimu kushinda mayatima. Kwa nini? Kwa sababu ule yatima atasomeshwa na nani? Lakini watu wote wako kwenye mayatima, watu wote kwenye mayatima. Kwa hiyo pesa zikifungamana na tumo la haramu waweza kutoa sadaka. Pesa zimefungamana na pato la haramu, yani pato la dhulma, ni haki ya watu umeitukua, ile itakaurudishe. Mfano, mtu alikuwa ni accountant wa serikali akapiga dharba, mali ya serikali, mali yetu, alokuambia nani? Sasa anazo milioni kadhaa, anataka kutubia, tutakwambia usiregeshe tena kwa serikali kwa sababu zitaliwa. Fanya mambo ya community, fanya mambo ya community, fanya mambo ya community, waregeshe wananchi. Angalia ni ndia gani utawafukulia visima, utawatengezea barabara, utawapanulia hospitali, utawaletea mashini hospitali. Haya ndio mambo utaweza kufanyia. Kama kuna swala lingine, bismillah.